Nitoe tu maelekezo haya kwa mkurugenzi kwamba wenyeviti wa vitongoji kabla hawajaanza majukumu yao wapewe elimu. Lakini pia niombe wajumbe wa baraza la mamlaka ambao ni wenyeviti wa vitongoji katika mamlaka yetu ya mji wa Maswa, kila mmoja azingatie nafasi yake kama mwenyekiti wa kitongoji, lakini azingatie nafasi yake kama mjumbe wa mamlaka ya mji mdogo wa Maswa. Tukishazingatia hayo, mji wetu utakuwa safi, mji wetu utakuwa. Lakini ya tatu, kupanda hadhi ya mji ni pamoja na kupanuka kwa mji, au sio? Hatuwezi tukaomba mji, halmashauri ya mji katika eneo dogo. Na bahati nzuri halmashauri ya wilaya wamepima viwanja vingi vya kutosha. Hebu hamasisheni wananchi, toeni elimu kwa wananchi ili viwanja wanavyopewa wajenge. Mkishaweka utaratibu huo, wananchi wetu wanapata huduma kwa ukaribu na kwa ufanisi na usahihi zaidi. Maswa yetu ni Maswa ya kabla ya mkoloni, na ni mji ambao una historia, ni mji ambao umekuwa na viongozi waliofanya kazi kwa kutukuka, sawa, akina Mwandu, si ndio? Akina Mayunga. Sasa nyinyi watoto wao, wajukuu wao, mtakuja kuwaenzi kwa lipi katika kazi walizozifanya? Kuwaenzi kwake ni kuhakikisha hapa tunatengeneza, tunapandisha hadhi mji huu wa Maswa kuwa halmashauri ya mji. Kuwaenzi kwao ni kuhakikisha mji wetu unakuwa safi. Ndio hiyo tu. Bahati nzuri mna watu wengi sana ambao mnaweza mkawalist ambao wamefanya kazi vizuri sana katika nchi hii. Sasa sisi tuliopo lazima tuwaenzi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwatakia mafanikio mema kwa kutimiza matarajio ya matakwa ya serikali.
Uongozi wa mamlaka ya mji mdogo unahitaji msaada, ushirikiano kutoka mamlaka za serikali za mitaa, yaani halmashauri, ambayo ndiyo mlezi wa mji wetu. Sambamba na hilo, mamlaka inahitaji ushirikiano kutoka serikali kuu, ambayo ni ofisi ya mkuu wa wilaya, sekta binafsi na asasi za kiraia, ili kuhakikisha kuwa rasilimali zinazopatikana zinatumika kwa ajili ya maendeleo ya mji wetu wa Maswa. Hivyo basi, ninatoa wito kwa viongozi wote, hasa wajumbe wa baraza hili, kuwa na dhamira thabiti ya kufanya kazi kwa bidii, ufanisi na maslahi mapana ya mji wetu. Mathalan, tunapaswa kuzingatia misingi ya utawala bora ambayo ni utii, uwazi, usawa, uwajibikaji, haki na ushirikishwaji wakati tunatoa huduma kwa wananchi wetu. Ni wazi kuwa kazi kubwa inatusubiri sote, hivyo basi lazima tushirikiane kwa umoja ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Tunapofungua baraza letu leo, tunapaswa kujivunia na kuwa na dhamira ya kujitolea kwa kutumikia wananchi wetu kwa ufanisi na kwa kujitolea kwa dhati. Ni imani yangu kuwa tutaweza kufikia malengo haya ikiwa tutashirikiana kwa nguvu zote.